الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakumbushana kuhusiana na kusoma Surati al-Fatiha ndani ya swala na makosa ya baadhi yetu tunavyofanya katika swala.
حي على الصلاة.
Baadhi ya wenye kuswali, ndugu zangu katika imani, kwa kweli imekuwa ni mtihani. Kuna baadhi ya Waislamu ameingia ndani ya swala, amefunga swala, Allahu akbar, amefumba mdomo kimya, hauoni mdomo wake unatikisika wala kucheza, anakaa kimya kuanzia mwanzo wa swala hadi atapotoa salamu. Na hata akitoa salamu anatoa salamu kimya kimya, mdomo hauchezi. Hili ni kosa ndugu zangu katika imani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanaeleza maswahaba radhiyallahu anhum ambao walitusimulia swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanasema tulikuwa tunamuona Mtume sallallahu alaihi wasallama kama anasoma bitirabi lihiyatuhu, kwa ule mtikisiko wa ndevu zake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wakati tunasoma alhamdu yatakiwa mdomo uwe unacheza. Na mpaka wakaeleza wanachuoni wa fiqhi, yule atakayeswali kimya kimya mwanzo hadi mwisho akawa anasomea moyoni, hana swala, kwa sababu mambo ya moyoni yanayopita hayo yapo katika msamaha. Allah hamwadhibu mtu kwa hayo. Sasa wewe unasoma kimoyomoyo ndani ya ibada ya swala, swala yako ina mushkil mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umefunga swala, soma. Ikiwa ni swala za kimya kimya, mdomo ucheze kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alikuwa na ndevu, maswahaba walikuwa naona midomo inacheza na ndevu pia zilikuwa zinacheza za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha ya kwamba katika swala za kimya alikuwa anasoma za kimya kimya. Kwa hiyo katika makosa ambayo baadhi yetu tunafanya ni kitendo cha mtu yupo ndani ya swala, Allahu akbar, anafumba mdomo wake, anasoma kimya kimya kirohoroho. Hilo ni kosa ndugu zangu katika imani. Soma alhamdu, na alhamdu ndiyo mama wa swala katika kisomo. Soma alhamdu. Mianza na audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kimya kimya. Kama ni swala ya kudhihirisha unaanza na alhamdu, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Na anasimulia Ummu Salama radhiyallahu anha na Ummu Habiba namna alivyokuwa akisoma Mtume sallallahu alayhi wasallama. Alikuwa anapendelea kusoma aya moja moja, aya moja moja, sio kama baadhi ya maimamu wanavyotuswalisha ndugu zangu katika imani. Angalia hata mfano katika swala za tarawih, kama umeshiba unaweza ukatapika ndani ya swala. Alhamdu inasomwa kwenye nafasi moja, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Unakimbilia wapi ndugu yangu Muislamu? Na umeletwa duniani ni kwa sababu ya ibada ya swala. Tulia katika swala yako. Sallu kama raaitumuni usalli, muwe mnaswali kama mlivyoniona nikiswali. Masahaba wametusimulia swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, palikuwa na utulivu ndani yake, khushu. Swala za haraka haraka za kudonoa donoa unaharibu swala. Ndio ile unatoa salamu unapata sifuri katika sala yako. Yote ya nini hayo ndugu zangu katika imani? Kwa hiyo Allah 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 Allah, ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, usiswali swala yoyote ya faradhi bila kusoma alhamdu. Soma alhamdu. Alhamdu ni nguzo, ni nguzo katika swala. Ukiacha kusoma alhamdu hauna udhuru wa kisheria. Si kwamba wewe ni bubu husikii, swala yako ina matatizo mbele ya Allah. Hujui, nenda madrasa jifundishe. Alhamdu ina aya 7. Ustadhi atakufundisha kila siku aya moja, kila siku aya moja. Ndani ya wiki moja utakuwa umehifadhi surati al-Fatiha ikiwa na aya 7. Lakini kukaa kwamba mimi sikusoma, mimi sikusoma, unaswali bila kusoma, unasema nini kwenye swala yako? Anajulikana mama fulani, mzee fulani hakuwahi kwenda madrasa hata mara moja, lakini ni swala 5.
Ndani ya swala unasema nini? Usioni aibu, nenda kwa ustadhi, hata kama ni mjukuu wako, akuelekeze namna ya swala. Usioni aibu katika kujifundisha dini. Ukisoma na umri wako ni mkubwa, utalipwa na Allah. Angalia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameisoma dini wakiwa ni watu wazima. Wakina Abu Bakar radhiallahu anhu. Abu Bakar na Mtume wanashindana miaka mitatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamshinda Abu Bakar miaka mitatu. Masahaba wameingia katika Uislamu wakiwa na wake, wakiwa na familia, lakini waliisoma dini. Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma alihifadhi surati al-Baqara ndani ya miaka 10, miaka 10. Kwa furaha akafanya walima kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Usiseme kwamba mimi nimeshakuwa mtu mzima siwezi nikasoma. Hapana, Allah ameifanya Qur'ani ni nyepesi. Jitahidi, nenda madrasa, tafuta mwalimu aje kukufundisha nyumbani. Allah Allah, usiswali bila kusoma surati al-Fatiha. Jifundishe ndugu yangu Muislam, surati al-Fatiha ni sura kubwa katika swala, ni nguzo. Hutokuwa na udhuru wa kusema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
حي على الصلاة.
Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya Waislamu wanaingia ndani ya swala, amefunga swala, Allahu akbar, hasomi alhamdu. Na alhamdu ni nguzo katika swala. Yatakiwa ukiwa ndani ya swala, ni swala za kimya kimya, yatakiwa midomo icheze. Acha kusoma unasomea ndani ya moyo, hapana, chezesha midomo kama alivyokuwa akifanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yule atakayekuwa anaswali hali ya kuwa midomo yake haichezi wakati wa kusoma, hana swala. Usiharibu swala yako. Soma alhamdu. Hujui, hukuwahi kupitia madrasa, muda bado upo, ungali hai, jifundishe, muite mwalimu. Kuna madarasa mengi misikitini, alhamdulillahi, vio vipo. Mjukuu wako kasoma, mwambie awe anakuelekeza namna ya kusoma alhamdu ili upatie ndani ya swala yako, na wala usioni aibu. Ndugu yangu Muislam, mimi nimekusha kuwa babu, mimi nimekusha kuwa bibi, kuonekana ninasomeshwa na wajukuu zangu itakuwa ni aibu. Hapana, hapana. Na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, kile ambacho hatukijui ndani ya swala tuulize. Alhamdu, tusikosi kusoma katika swala zetu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.